Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Siku ya leo tunao tafakari kutoka katika kitabu kile cha Yoeli sura ya pili, mstari wa kwanza. Biblia inasema, pigeni tarumbeta katika Sayuni, pigeni na kelele katika mlima wangu mtakatifu. Wenyeji wote wa nchi na watetemeke, kwa maana siku ya Bwana inakuja, kwa sababu inakaribia. Hili ni neno la Bwana analosema kwa ajili ya kanisa lake, kwa ajili ya watakatifu wake. Ni kwa jinsi gani anataka ama anatamani kuona watoto wake wameweza kumjua kupitia neno lake. Nasi tunatakiwa kupiga kelele kwa ajili ya kila nafsi. Tunatakiwa kupiga tarumbeta. Tarumbeta ni midomo yetu kupiga kelele, kusema, kuzungumza, kufundisha, kuonya, kukaripia, kuelekeza, ili watakatifu wa Mungu waweze kumjua Mungu katika uhalisia wake, na si kama tunavyomfikiria sisi na kumdhania sisi kwamba Mungu ndiye. Tumeona ni namna gani ambavyo wanadamu ama sisi tumeweza kushusha kiwango cha Mungu Baba, tukamfanya ni kama vile nitasema sijui ni mjomba wetu, tukamweka katika kiwango ambacho ni cha chini sana. Na hii inatufundisha ama ninajifunza kitu, ni jinsi gani ambavyo Yesu alipokuja duniani kuja kukomboa ulimwengu, wale walio wake waliweza kumchukulia kwamba ni kawaida, na ndio maana waliweza kumdharau. Hakuna aliyemheshimu, pia hakuna aliyemtambua. Na ndivyo ilivyo hata na kwetu sasa. Kristo Yesu anakuja kila itwapo leo, anashuka kupitia neno lake analotufundisha, analotusemesha, analotutafakarisha. Lakini sisi ambao ndiyo kanisa lake bado hatujaweza kuweka ule umuhimu katika yale ambayo tumekusudiwa ama tumetakiwa kuyaishi, kuyatendea kazi na kadhalika. Kwa maana hiyo tunaona hatuna tofauti na kile ambacho walifanya wale Mafarisayo na Masadukayo na wale waliojiita ama waliojitambua kwamba neema ya Mungu iko kwao. Kwa hiyo wakajichukua ya kwamba wao wako salama na wako vizuri. Katika kujua kwao kwingi ndiko kuliko wachelewesha. Na sisi pia tumejichukulia ya kwamba tunajua kwa sababu sisi tayari tumeokolewa. Lakini nataka kusema ya kwamba kulingana na neno lake ambalo Bwana ametupa siku ya leo, anasema tuendelee kupiga kelele, tupige tarumbeta katika Sayuni. Kwa maana yake nini? Bado hatujamjua Bwana katika uhalisia wake. Kuna kitu nimejifunza mpaka nimeogopa. Anasema siku yake inakuja, tena imekaribia. Lakini anataka wenyeji wote wa nchi na watetemeke. Watetemeshwe na nini? Wanapoisikia neno lake. Wanapolisikia wapi? Tunapopiga tarumbeta na kupiga kelele kuwasikizisha watu. Anasema mstari wa 11, naye Bwana anatoa sauti yake mbele ya jeshi lake. Anatoa sauti yake mbele ya jeshi lake, maana matuo yake ni makubwa sana. Bwana yu katika ulimwengu mzima, ana watu wake kila mahali. Anasema matuo yake ni makubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni hodari atekeleze neno lake. Kwa kuwa siku ya Bwana ni kuu, yenye kitisho sana, naye ni nani awezaye kuistahimili? Sasa kuna jinsi ambavyo tumeweza kujichukulia ya kwamba tuko sawa na tuko salama, lakini bado tunaliona tatizo.
Tatizo tunaliona ni kwamba hatujamjua Mungu katika uhalisia wake, na sisi tumetosheka, tunaona kwamba tumeshamjua. Sasa hilo ni kosa, lakini Bwana kwa kelele hizi ambazo amesema tupige, kila sikiaye na asikie ya kwamba Bwana anatakiwa kujulikana katika uhalisia wake na si kama ninavyofikiria mimi. Nimejifunza kitu. Mungu alipokuwa ameumba mbingu na nchi, alikuwa na makusudio juu ya mwanadamu, na makusudio yake ndiyo alitaka kuyatimiza, lakini shetani akayapenya na kuharibu. Na tumeona jinsi gani ambavyo imemgharimu mpaka leo hii Kristo Yesu akaja, na leo hii sisi tumeokolewa. Neema ya Mungu itoshe kuweza kujua na kuelewa yale ambaye Mungu anatutaka tuweze kuyajua. Naweza nikamfikiria Mungu mimi katika kiwango changu, lakini sivyo alivyo Mungu. Na tumtafute Mungu katika kiwango chake, tukamjue Mungu kama nani, kama muumba wa mbingu na nchi. Kama tulivyoona pale mwanzo, wakati wa Yesu hawakumjua katika kiwango chake, na leo tunaona linajirudia tena, hatujamjua katika kiwango chake. Katika kila nyakati imejitokeza hivi. Lakini kitu kinachoniogopesha ambacho ndio nimesema ninaogopa baada ya kujifunza ni kwamba siku yake inakuja na imekaribia, na sioni kama tunatetemeka mbele zake. Lakini wacha neema ya Mungu itutoshe siku ya leo, tukalitafakari neno lake katika ukuu wake, ili Bwana aweze kutujalia neema ya kumjua katika uhalisia wake, ili basi utukufu wake uweze kuonekana kwetu hata anapokuja katika siku hiyo yake inayofunuliwa. Basi tusiwe katika hasara, bali tuwe katika ushindi. Maana siku hiyo ya kufunuliwa inasema ni siku ya giza na weusi, ni siku ya mawingu na giza kuu kama mapambazuko, yakitandazwa juu ya milima. Hao ni wakuu tena wenye nguvu, mfano wao haukuweko kamwe, wala haitakuwepo baada ya hao, hata katika miaka ya vizazi. Kwa maana ni kwamba kile kinachotokea, kinachokuja kutokea, hakitatokea tena hata baada ya vizazi. Neema ya Mungu itutoshe kuweza kutafakari na kumwelewa Mungu katika uhalisia wake. Mungu akubariki. Baba, nakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo umetutafakarisha leo, nasi twajiweka wakfu mikononi mwako. Kwa utukufu wako twajitisha chini ya mkono wako. Bwana, umetupa neno lako asubuhi ya leo ukitukumbusha. Nasi Baba tumesikia. Tunaomba neema yako itutoshe. Mahali tulipolegea ukaturejeshe katika utukufu, ili tukaweze kukaa sawasawa na mapenzi yako. Hata siku hiyo itakapofika, basi asiwepo hata mmoja atakayeangukiwa na uharibifu, bali Bwana wote tukaifikirie neema ile ambayo Bwana ulikusudia kwa watoto wako. Na kushukuru kwa kuwa wewe ni mwaminifu, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen.